Ambalo ndio lenye mgogoro mkubwa. Ukiangalia historia yake tulikotoka mpaka hapa tulipo leo, ikitamkwa kwamba Waislamu wa Kawe hawana haki, haingii akilini. Labda niwakumbushe tu kwamba mnamo mwaka 1992 Waislamu wa Kawe waliandika barua Tanganyika Packers. Wakati huo Tanganyika Packers ilikuwa na utaratibu wa kutoa maeneo kwa shughuli za kijamii, ikiwa ni pamoja na taasisi mbalimbali na makanisa na taasisi za dini. Kwa bahati mbaya, barua hiyo ya mwaka 92 ambayo ilipelekwa haikujibiwa. Alafu mwaka 1996 Waislamu hao hao wakaandika barua nyingine ya kukumbushia barua ya mwaka 1992 kuhusu ombi la kupewa eneo katika viwanja vya Tanganyika Packers. Bahati mbaya 1996 ombi lile, barua ile haikujibiwa. Lakini kama kawaida yetu hatuchoki, mwaka 2001 Waislamu wakaandika barua nyingine kwa aliyekuwa anasimamia eneo Tanganyika Packers, kwa sababu wakati huo Tanganyika Packers uongozi ulishafilisika, PSRC. Tukaandika barua ya kukumbushia barua ya mwaka 1992 na barua ya mwaka 1996. Barua hizo hata kumbukumbu hapa tunazo. Naomba sitozisoma, lakini nataka niwaonyeshe. Hii ilikuwa barua ya mwaka 92 ya kuomba eneo. Alafu bahati mbaya sana barua ya mwaka 96 imefutika, haionekani. Lakini barua ya mwaka 2001 hii hapa, ambayo pia tulipeleka Tanganyika Packers kuomba eneo. Mwaka huo 2011 mwezi wa 11 pakawa na viashirio hapa katika kiwanja hiki, kwa sababu maeneo yote ya Tanganyika Packers yalikuwa tayari yameshagawiwa, lilikuwa kimebakia kiwanja hiki 695. Pakawa na kiashiria cha watu, uongozi wa wale wanaosimamia Tanganyika Packers wakawa wamekuja na baadhi ya wazungu wanapima eneo hili. Kwa hiyo Waislamu wakaona hii ni dalili kwamba eneo hili linataka kuuzwa. Kwa kutumia umoja wao wakasema hili hatutokubali liuzwe. Kwa hiyo kwa pamoja nguvu ya umma ikazuia wale wasipewe eneo. Harakati ile ya kuzuia wasipewe eneo ikafika serikalini kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, ikatoka ikaenda kwa katibu tarafa. Bahati nzuri ikapatikana fursa ya katibu tarafa kuongea na viongozi wa Waislamu wakati huo 2001 mwezi wa 11. Katibu tarafa baada ya kupata maelezo ya kina kutoka kwa Waislamu na juhudi ambazo Waislamu wamefanya, walichofanya katibu tarafa akasema hili liko kwenye uwezo wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo swala hili akalipeleka kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye wakati huo alikuwa ni marehemu, ambaye kwa sasa ni marehemu Hawa Ngulume. Hawa Ngulume akapata fursa ya kuongea na viongozi wa Kiislamu, wakamhadithia kilichotokea, naye akatoa fursa kwamba nipeni muda niweze kufuatilia kauli zenu kwamba zina usahihi kiasi gani. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya wa wakati huo alituma watu, wakaja wakafanya survey, wakagundua ni kweli Waislamu hawajapata bahati ya kupata eneo, lakini akagundua kwamba taasisi zingine tayari zimeshapata maeneo tena makubwa makubwa. Kwa hiyo akasema kwa mantiki hii kinavyoonekana ni kwamba Waislamu hawajapata. Kwa hiyo serikali ambayo ndio mmiliki wa ardhi anayo haki ya kuwapa Waislamu eneo hilo. Lakini akasema eneo hili, kiwanja hiki 695 kimetengwa maalum kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Kwa hiyo akasema kama mtajiweza, serikali itawapeni eneo hili, lakini mtafute taasisi ambayo Ina uwezo, una nguvu za kiuchumi ambayo itaweza, mtashirikiana nayo iweze kujenga shule, alafu na nyinyi mtumie sehemu iliyobakia kwa mambo mengine ambayo mlikuwa mnaombea hicho kiwanja. Kwa hiyo sisi tukapewa fursa ya kutafuta taasisi. Bahati nzuri, kwa kushauriana na viongozi wetu wa juu, tukakutana na wenzetu Masjidi Qiblaten Rufiji. Hawa tukawakaribisha, tukazungumza nao, wakakubali. Tukaenda nao kwa mkuu wa wilaya, wakakubali kwamba wako tayari kwa hilo, hayo ambayo tunayahitaji. Wakati haya yanafanyika, kuna juhudi za Waislamu walizozionyesha. Ukiangalia kule mwisho kabisa kule kuna gofu la msikiti. Waislamu walitumia nguvu zao kuanzisha ujenzi wa msikiti mkubwa ambao ulikuwa na uwezo wa kuingiza watu 2000. Lakini baada ya Qiblaten kukiri kwamba wana uwezo wa kujenga msikiti mkubwa kuliko ule, basi juhudi za kuendeleza ule msikiti zikawa zimesimama. Kwa hiyo baada ya kukutana na Qiblaten na kukubaliana kwa mkuu wa wilaya, kilichofuata Qiblaten wakazungumza na mashehe, kwa sababu tulichokuwa tunakifanya sisi ni kwamba Qiblaten ni wenzetu, sisi wote ni wa Mungu na sisi wote tuna hofu ya Mungu. Kwa hiyo kila tunachozungumza kitaenda kama kilivyokubaliwa. Imani ile sisi ndio ilitufikisha hapa kunyang'anywa ardhi. Ile imani ya kumtegemea sana Mwenyezi Mungu ndio ilitufikisha hapa. Kumbe wenzetu hawakuwa wa Mungu, walikuwa na agenda ya siri. Lengo lao ilikuwa ni kutudhulumu. Lakini walifanyaje ili wafanikiwe? Wakatulaghai kwamba ili tuweze kujenga majengo haya, tuweze kujenga shule, huwezi kusimamisha jengo wakati huna hati miliki. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.